Hi ladies and gentlemen, welcome back to our channel. So guys, Linda huyu mwenye mnaona hapa ni Linda Wanjiru. Linda Wanjiru ameshikwa akiwa deportation center na we need justice for Linda Wanjiru kwa sababu Linda Wanjiru aliongea maneno ambayo yalikuwa mazito sana pale akiwa pale kwa Samasco Deportation Center Saudi Arabia, na Linda alienda hapo na akaanza kutuanisha Kenyan Embassy in Saudi Arabia, akaanza kutuanisha, yani akalipua masiri zito zito. So guys, Linda after kulipua hizo masiri aliweza kushikwa. Guys, ukiona mtu akiwa amewekwa pingu za mikono na miguu Saudi Arabia, inamaanishanga huyo ni criminal, criminal mkubwa. Inamaanishanga huyo ni criminal mkubwa. So sijui kwa nini walishika Linda. Hata Kenya sijawahi ona hivyo guys. Kenya sijawahi ona msichana akiwa amefungwa pingu za miguu na za mikono. Na guys, I want us to make this video of Linda Wanjiru viral so that he can be released. Imagine Wakenya wanateswa huku Kenya kwao na bado wakienda nchi zingine Saudi Arabia wanaanza kuteswa. Guys, you all know Linda ndio alikuwa anaenda kuchukua video za watu vile wanateseka huko Saudi Arabia hapo deportation center. Anachukua wengine wakijifungua, anachukua wengine wakiwa wamekaa tu viwete huko kwa deportation center, anatuonyesha. Anachukua video Mkenya akiwa karibu kukufa, anachukua video Mkenya akikufia kwa hiyo deportation center, anaonyesha watu ulimwengu mzima, unaona ile kitu yenye inaendelea pale deportation center. Lakini amini usiamini, leo hii Linda yuko, ajulikani kwenye yako, walimpeleka wapi? Mtoto wa watu anaweza hey. Lakini guys, mimi what I'm requesting from Kenyan Embassy in Saudi Arabia is kindly release Linda Wanjiru. Otherwise we are going to start our maandamano. You guys, yes, kuna maybe wenye wataniambia niachane na stories za Saudi Arabia. But guys, remember I was once in Saudi Arabia and I know how things do go there. So please kindly, I know maybe at some point Linda anaweza kuwa alienda kinyume na sheria za Saudi Arabia, of which guys, mnajua Saudi Arabia ni watu wenye wanafuatanga sheria sana. Na kitu ingine yenye naweza sema kwa Wakenya wenye wako Saudi Arabia, especially kama uko deportation center ama uko police, tafadhali wa Kenya, Saudi Arabia sio kama ati uko Tanzania unaweza vuka boda, unaweza chukua basi uende kwenu. Hapana. Saa zingine let us try to humble ourselves. Saa zingine let us try to follow the sheria there. Saa zingine I know maybe some people might be sacrificing because of the other Kenyans, but guys, tusivuke mipaka. Sijasema Linda alivuka mipaka na sijasema Linda kuvuka mipaka, but I'm just giving you an example. Mimi nawaambia, unajua nyinyi hamjuangi nini Kenyan Embassy in Saudi Arabia, hamjuangi sheria za Saudi Arabia. Lakini mimi guys najuanga kila kitu, najuanga kile ambacho kinaendeleanga Kenyan Embassy in Saudi Arabia, na mimi nakuanga tu nimenyamaza, nakuanga tu nimenyamaza guys. So tafadhalini, tafadhalini guys, tafadhalini, kama uko Saudi Arabia deportation center, maombi ndio kila kitu. Omba utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Okay? Omba na uombe tu peke yako, enda uombe tu peke yako, na Mungu atasikia maombi yako na utaenda nyumbani salama, kuliko kuanza ku cause some dramas there na ujui sheria za Saudi Arabia. First of all guys, wacheni niongee hii kitu ikiwa 50-50. Msiseme natetea Kenyan Embassy in Saudi Arabia ama natetea wa Kenya. Okay? Acheni niwaambie, kama uko deportation center, Jiulize, nilijipata hapa aje hapa deportation center? Jiulize, why is it that agent yenye ilinileta hapa Saudi Arabia haitaki kunishughulikia niende Kenya? Jiulize, je, mwajiri wangu ambaye ni boss wangu akiitwa hapa deportation center atasema nini? Will he or she allow me to go back to my country? Kitu ingine, ona kama hiyo country sio Kenya ama sio haiko East Africa ama hapo sio Afrika. Hiyo kitu ingine jiambie, hiyo ni nchi ya Waislamu, hiyo ni madhabahu ingine, na hao watu wanakuanga na unyama sana. Guys, mimi nasemanga hivi, kuna boss wabaya sana na nyinyi hamjuangi kama kuna agent wengine wanakuanga the same WhatsApp group na Kenyan Embassy in Saudi Arabia na Waarabu wenyewe. So wakati ambao utaenda kuleta ukichwa ngumu wako huko Saudi Arabia, saa ingine ukichwa ngumu unasaidia, lakini tafadhali wa Kenya tunyenyekee, saa zingine tunyenyekee. Unajua mimi nawaambia kitu yenye najua. Mimi niulizeni story ya mwana wa Mary Junior. Muniulize vile kulienda na kwa nini kulienda hivyo, nitawaambia kila kitu. Mwana wa Mary Junior alikuwa anapigania haki za Wakenya vibaya sana huko Saudi Arabia. Alikuwa anapigania mpaka Makemboi. Unajua nyinyi hamjui ile kitu yenye inaendeleanga Saudi Arabia na madalala. Ni kunoma guys, tafadhalini. Tupiganie tu nini? Tupiganie haki ya Linda. Kwa sababu mimi sijui ni kwa nini Linda aliweza kufungwa miguu zote mbili. Unafungwa aje miguu mbili na mikono mbili na unapelekwa huko? Sio Kenya, sio Tanzania, sio Sudan, sio Eritrea, sio Djibouti, sio Somalia. Huko ni Saudi Arabia. How can they do that to our Linda? Amemaliza tu mwaka mmoja na miezi 3. Wachani niwaambie kitu ingine wa Kenya, kama unajua unaenda Gulf, sana sana Saudi Arabia, Iraq na Lebanon. Kama wewe ni mtu wa miadarati, acha miadarati kwa Jomo Kenyatta International Airport. Kama wewe ni mtu wa ukichwa ngumu, acha ukichwa ngumu wako airport. Kama wewe ni mtu wa tua tua tua, acha nini yako huko nini huko airport. Kama dry spell huwezi control, acha huko airport. My friend, utafika Saudi Arabia, utadanganyana, utakemboi, utaenda huko nje Saudi Arabia, utapewa kaswende, gonorrhea, HIV zote zote utapewa. Utapewa mpaka watoto utakuwa unazaa wakikutolesha mimba. Kwa hivyo be very careful. That is my message today. Ukitoka Kenya, jua ni nini imekutoa Kenya. Sijasema Saudi Arabia ni kubaya, sijasema Waarabu ni wabaya, sijasema Saudi Arabia ni kuzuri, sijasema Waarabu ni wabaya. Akili mtu wangu, akili tu. A lot of Kenyans are suffering in Saudi Arabia. A lot of Kenyans are suffering in Saudi Arabia deportation center. A lot of Kenyans are suffering in prison of Saudi Arabia. A lot of Kenyans, they are suffering in Saudi Arabia hospital. In fact, some of them, they have developed to coma. Choose your country wisely. Be you. Don't listen to what your friends are telling you. Don't copy what your friends are doing. Just be you. Just put God at the center of everything that you're gonna do. Bye bye guys, please subscribe.